Agnes Achen ni askari bawabu, lakini ametenga muda kujifunza ushoni kutoka kwa karakana ndogo jirani iliyoanzishwa na Josephine Nakafero. Hatua hii ya kuamua kujifunza kazi za mikono inampa Agnes matumaini kuwa baadaye ataweza kuanzisha biashara yake ndogo na kujiajiri mwenyewe akiondokana na kazi hii ya askari bawabu.
I'm inspiring to do tailoring because I'm from a poor family, so I want like our family to develop. I've learned very many things from here, like how to make the tires I've seen, how to make the furnitures I've seen.
Agnes ni mfano wa wanawake walionufaika kutokana na mkakati wa Josephine kuwafunza wenzake kujikwamua kimapato wakitumia mtaji mdogo tu na pia vitu ambavyo wanaweza kuvipata kwa njia rahisi kutoka kwa mazingira walimo. Yeye hutumia taka na vitu kuukuu kutengeneza vitu mbalimbali na ndio mwelekeo ambao angependa wanawake wenzake wafuate.
There are so many single mothers, there are those who are divorced, they are separated, some women lost their husbands and they don't have any support to take care of their families like left behind. But instead of us just sitting behind and crying about the poverty and everything, what are we doing about this? You are not just going to be there and cry about a problem without finding a solution. So I realized I needed to sensitize women on knowing that you can actually achieve what you want through hard work.
Kwa kutumia taka mbalimbali ambazo zingedhuru mazingira, Josephine na kundi lake la wanawake wanaotenga muda kutoka kwa shughuli zao zingine kufanya kazi hii, bila shaka wanatoa mchango mwingine katika kuboresha mazingira. Kwa mfano, amejitokeza na njia za kutengeneza vitu kutokana na vijisanturi, yani CDs, ambazo kwa sasa zimeanza kupitwa na enzi ya teknolojia.
Instead of just us saying there are so many companies that are producing these plastics, what are we going to do about it? Because as of now, it seems it's very impossible for us to achieve zero plastic in Uganda. But what can we do to reuse the products that the plastics that we have, and we turn them into something beautiful? We can't do without car tires. We use cars all the time. But where do people dump all the tires that they remove from their cars? So instead of you burning it, which affects the environment, we recycle them so that we will give it to you as a new different product.
Ukiwa na nguo kuukuu kama vile suruali za jeans, washiriki katika karakana hii watakutengenezea vitu vingine muhimu na vya kupendeza kama vile barakoa. Aidha, wao hutengeneza samani na mapambo mbalimbali kutokana na tairi za magari.
I make tires, and the way we make these tires is we get them from the garages. We bring them here, we clean them up, and from cleaning them up, we make like chairs.
Tumetembelea mgahawa mmoja kujionea jinsi samani za wanawake hawa wa Jose House of Creations zinavyotumiwa katika biashara zingine. Hii inadhihirisha kuwa ukitengeneza vitu vya kupendeza, watu hawatajali ni kutokana na nini, ila uzuri wake ndio chanzo cha wewe kupata soko hata miongoni mwa wafanyabiashara ndogo ndogo.